Mimi ni mtu wa Rigathi Gachagua na siogopi kusema kwa sababu Rigathi Gachagua ndio dawa ya William Samoei Ruto. Nimesikia watu wenye wana support Mheshimiwa William Ruto wanafurahia ya kwamba kuna SGR inalonjiwa kutoka Naivasha mpaka Kisumu. My friend, mimi nataka kuambia hivi. Kulal Kulani ililonjiwa mwaka gani? William Ruto akachukua pesa akaweka kwa mfuko. Akasema hiyo ni pesa amenunua kwa ofisi yake mandazi. Nyinyi saa hii mnaona hadi SGR inalonjiwa. My friend, hakuna SGR inalonjiwa. Hiyo pesa inachukuliwa na William Ruto inaweka kwa akaunti yake. Mkae hapa mngojee kama hii SGR itatengenezwa, mtakuja kuniambia hapa. Hakuna SGR inatengenezwa. William Samoei Ruto anataka kukopa pesa akuwe tajiri kuliko Uhuru Muigai Kenyatta. Hiyo ndo kitu William Ruto ana fight. Akuwe tajiri kushinda Uhuru Muigai Kenyatta. Hakuna kazi ya William Ruto anafanya. Mimi nataka kusema hivi. Nimesikia watu wanasema sisi hatuna candidate. My friend, hatuwezi sema candidate wetu ndo huyu, mumweke kwa kanisa, mumchomee kwa kanisa. Na nyinyi mnajulikana mnachomea watu kwa makanisa. Bwana, hatuwezi leta candidate wetu mapema. Mtulie, tutawapanga. Mimi nataka kuwauliza hivi. Mwaka wa 2017 wakati tulikuwa na NASA, Raila Amolo Odinga alichaguliwa kama flag bearer, muda gani tuende election? Bwana, muache pressure mko nayo. Wale watu mna support William Ruto, mko na nia mbaya, mnataka kuua viongozi wetu. Na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, Fred Okengo Matiang'i, Edwin Sifuna, tafadhalini, na Kalonzo Musyoka, tafadhalini msijaribu kutangaza candidate wetu mapema kama bado haijabaki miezi 4 tuende kwa uchaguzi. My friend, mtatanganywa muingie kwa kanisa, hiyo kanisa itamwagiwa petrol. Kama mnatupa tear gas ndani ya kanisa, sembuse kuweka petrol kwa hiyo kanisa mtashindwa. So sisi tunataka kusema hivi, viongozi wetu wakiongozwa na Rigathi Gachagua, huyo ndo captain. Huyo ndo captain wetu, hata ufanye namna gani. Na huyo ndiye alifanya William Ruto akakuwa president. Angekuwa William Ruto, huyo Rigathi Gachagua, William Ruto angekuwa president. Mimi nataka kusema hivi Bwana Spika, aswa katika hii bunge yetu ya Jacaranda, wale watu wanasema two term ni jamii moja peke yake. Na hiyo Bwana Spika, wacha niongee, hiyo ni maneno yangu kutoka kwa mdomo yangu. Hiyo ni yangu, wacha niongee. We tulia bro. Tulia, mimi ndo naongea. Kama uko na swali kuja uniulize. Kama una swali kuja uniulize. So
Uko sawa, uko sawa.
Unajua niko hapa, speaker ndiye atanitoa. So Bwana Spika, mimi nataka kusema hivi. Ile jamii moja ndiye inasema two term. Na hiyo jamii haipigangi kura, hata wewe mwenyewe unajua. Siku ya uchaguzi ikifika, Bwana Spika, siku ya uchaguzi ikifika wanatafuta warembo wenye wako na matako kubwa wanaelekea Mombasa. Hakuna siku watapiga kura. So hao watu waache kudanganya William Ruto ya kwamba watamchagua kuwe president. Ile kitu tunaweza fanya wafanye William Ruto akuwe na nguvu, labda wakuwe magunzi. Hakuna kitu ingine.